Nani? Sasa. Namuhali gani mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeweza kuchangamka. Nimeshaweza kuwasili mtaa huu na kama unavyoweza kushuhudia mtazamaji, unaona yule bwana mkubwa huyu jamaa anaitwa Anexi. Anexi huyu ni mshenzi, nilishawahi kumhoji akaweza kunikanda, lakini raundi hii nimekuja vizuri na nimejipanga. Nikuibie tu siri, nina kasilaha kako hapa. Kwa hiyo kama nina kasilaha kako hapa, kwa hiyo najiamini moja kwa moja niko live bila chenga na nimechangamka, na leo hawezi kunifanya lolote. Nikuibie tu siri, hapa ipo. Kwa hiyo kama hapa ipo, manake moja kwa moja niko live na nimechangamka. Umeona anawashutisha ushenzi, ana movie yake hiyo inaelezea masuala ya ushenzi na hamna lolote. Usimuona kama hivi mtu amechangamka kama hivi, anafanya ushenzi, anawafundisha watoto matusi. Ana movie ameshuti ni ushenzi, uchafu uchafu tu mle ndani, na siogopi lolote, naenda huku nimechangamka vizuri kabisa. Umeona sasa, umeona anaelekeza namna ya kunyanduana. Umeona anaelekeza namna ya kunyanduana. Sasa angalia dharau kama hizi. Watu kama hawa wanakaa hapa, hawana kazi za kufanya. Hawana kazi za kufanya. Moja kwa moja tuko live bila hakuna mnapeana mikono nini, ushenzi wakubwa. Umeona ripota wako nimeshaweza kuwasili live bila chenga na nimeweza kufika kwa uchangamfu mkubwa. Na umeona hawa wote walioko nyuma yangu hawa wameweza kung'atwa na huyu bwana mkubwa na anawaelekeza namna nzuri ya kung'atana. Bwana mkubwa, kwa nini mambo?
Poa, inakuwaje?
Shwari mzima.
Kama kawaida.
Naona mmeanza kufundishana ushenzi hapa na mmekaa hapa. Huyu bwana mkubwa alikuwa anawaambia nini?
Alikuwa anatufundisha mazoezi. Tunaona tuko mazoezini au? Tunaona tuko mazoezini hapa.
Hakuna lolote una ningedule kama ngeu mambo.
Mabaya.
Eh?
Mabaya.
Nitaanza na huyu umekaona kanavyoanza kunijibu jeuri kashenzi haka. Umekaona hata pua yake imechongoloka, pua imekaa kama hivi kama mdomo wa ndege. Wewe ni mtume.
Hivi brother, vipi mbona unanifuatilia sana mwanangu? Hivi kutoka ile siku unanifuatilia mwanangu mpaka sasa unanifuatilia niko location.
Ngoja kwanza niongee na dada, wewe nitarudi. Wewe uweze ukasema kwa hiyo kwa serikali inakufuatilia. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kufuatiliwa na serikali wewe? Wewe hapa nimekuja kukuka.
Kwa nini serikali? Serikali iko hivi au sio?
Wewe hakuna, wewe leo ndio utajua hapa.
Serikali iko hivi.
Leo wewe nakukamata unaenda lock up moja kwa moja. Dada mambo mzima.
Poa. Mzima.
Mbona unaonekana unataka kukimbia, una shida gani?
Hapana, sina shida yoyote.
Hapa mnafanya nini?
Tunafanya mazoezi
Mazoezi ya kufanyaje? Ya kufanyaje?
ya kushutia movie. Tunataka tushuti movie.
Hakuna. Umeona sasa huyu naye ameshaweza kusema kwamba hiyo movie hiyo ni nzuri kwa sababu kwa siku wanang'atana mara tano mara nne, wanang'atana kama bata mzinga.
Acha ujinga bana. Mbona unaongea vitu vya kiovyo hivyo?
Eh?
Mbona unaongea vitu kwani nani kakuita hapa kwanza?
Sio nimekuita. Umeona sasa wameanza vimechangamka, kwa siku wanang'atana mara tatu mara nne kama bata mzinga.
Bro, oya, cameraman.
Wanang'atana. We, sasa ngoja kwanza mtazamaji, sasa huyu bwana mkubwa anamkunja.
Bro, yes.
Bwana subiri, ngoja kwanza.
Nini mwanangu?
Wewe bwana mkubwa sasa hivi unaenda serikalini moja kwa moja, tuko live na ngoja.
Mwanangu mbona unapenda kunifuatilia kwanza? Mbona unapenda kunifuatilia mwanangu?
Ngoja. Mtazamaji sasa ndo ule subiri. Mtazamaji sasa ule wakati wa kutumia kale kifaa ketu kwa ajili ya kuwanyoosha watu.
Gani wewe kifaa gani? Wewe babu, umejichanganya mwanangu, umejichanganya.
Mtazamaji sasa ni muda wa kutumia kakifaa.
Nitavunja hiyo, nitavunja. Yaani hapa nimevurugwa mwanangu, nimevurugwa sielewi hata kidogo, umejichanganya. Yaani umeakanyaga mwanangu, umeakanyaga.
Oya mwanangu.
Nikwambie.
Haya sasa naona tulikuwa hatuelewani. Haya wote sasa hivi mko chini ya ulinzi, ngedule wakubwa wote mko chini ya ulinzi. Simama pale. Simama pale kabla sija kufanya kitu kibaya. Shenzi mkubwa. Wewe nyinyi unanipigia kelele nyinyi. Wewe unaweza kumpigia kelele hapa wewe. Kwa siku ile ulivyo ni tufua tufua ukajua kwamba umeniweza, sio?
Sasa mwanangu, haya nini tena? Haya mambo ya nini tena?
Sio mambo ya nini? Sio mambo ya nini? Bado unaongea nitakuja nikutoboe kimdomo chako. Shenzi mkubwa.
Kwa mwanangu mnakaa mnashauriana, mnakuja lini nini kwenye kazi za watu, au sio?
Sio tunashauriana kwa sababu nyinyi washenzi mnafundishana uchafu hapa. Umeona mtazamaji, muda ule nimekaona kaka bwana mkubwa alikuwa wanafundishana kwenye ile video yao, ni video yao ni ya matusi. Umeona alikuwa anaelekeza kwamba una shoot unafanya fanya hivi, unafanya fanya hivi, si matusi haya, mtu anakushauri unafanya fanya hivi. Maana yake ni kitu gani?
No, mimi naomba tuelekezane.
Haya bwana mkubwa, simama hapo, simama hapo kabla, simama hapo. Bwana mkubwa huko chini ulinzi, nitakukata kimdomo, nitakukata kimdomo chako hiko.
Nini? Upange kwanza
Wewe vipi bwana? Haya sasa hivi uko chini ya ulinzi. Kabla sijakufyatua mdomo wako. Haya nataka unielezee vizuri kabisa. Hiyo movie yako inahusiana nini na nini?
Hapo ndo umesema sasa, itabidi unaelezewa. So yani pa kuanzia ni hapa sasa ndio umesema.
Haya, twende kazi.
Bana ile movie yetu ile ni kwanza inaitwa Barua ya Siri.
Movie yenu inaitwaje? Barua ya Siri.
Ya Barua ya Siri na ina mafunzo mengi sana. Yaani ukiangalia mwanzo mwisho huwezi ukatoka mtupu.
Kwanza ina kisa cha kusisimua ambacho hicho kisa kinamhusu mtu, yani ni sasa wewe na mpenzi wako, umeelewa?
Sina mpenzi sasa. Kwa mfano.
Si mfano sasa, si nakwambia kwani wewe hutaki kujua, nataka kujua na inahusu.
Nataka kujua.
Sasa mwanake wewe kama una mpenzi wako, umeelewa? Afu dakika ya mwisho kuna watu wanamvizia tena, wanani sio amwate, wanamvizia kwenye mambo ya nani ya kiushirikina.
Wachawi.
Wachawi. Kwa hiyo
kumbe movie yenyewe ya kichawi.
Lakini yenye mafunzo ya kichawi sio ya uchawi.
Ukiendelea kuchelewa.
Nzuri sana. Kuna kitu. Weka itazame.
Na mtu akitaka kuiangalia, kwanza movie unasema inaitwaje?
Inaitwa Barua ya Siri.
Barua ya Siri. Kuna picha niliiona kama ina kama mtu ana mamacho hivi kama mzimu mzimu.
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Yeah. Unyama hatari.
Inaitwa Barua ya Siri.
Barua ya Siri. Chuma ukiangalia moto lazima uitafute, lazima uangalie kwanza na comment 10,000.
Comment 10,000.
Comment 10,000. Watu wameosha ndio siwezi nikaongea, na kila nikiangalia comment sijawahi kuta hata mtu amesema kwamba movie mbaya ama na ushenzi wake kama unaotamka wewe. Ndio maana nakwambia wewe fuatilia maisha yako. Movie tunachotengeneza si kwanza mimi sasa hivi brand. Sasa hivi ni brand. Sijui umeelewa.
Sema wewe mwenyewe brand, ndio maana mimi mwenyewe nimekuja hapa ili nipate ka content unajua.
Unajua wewe mwenyewe muona movie yangu imetrend ukaona ndo hapa kwa kupenyea. Nakwambia.
Nimeona mna trend. Naona mna trend. Kwa hiyo lakini vipi unyama lakini?
Unyama kabisa.
Naona mpo.
Tu.
Umesema unaitwa nani wewe?
Naitwa Yeremia.
Kwa hiyo kwenye ile movie na wewe umo?
Nipo.
Yumo.
Yumo. Sasa haikutishi wewe uogopi?
Hapana.
Sasa unazungumziaje mashabiki wamewajua kwa haraka hivyo na mashabiki wanaofuatilia hiyo movie? Nimeona kweli comment 10,000 sio kitu kidogo. Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha mpaka ipendwe kiasi hicho?
Ni vipaji tu.
Ni vipaji ambavyo vilivyopo mle.
Vipaji na kuzingatia katika mafunzo ndio.
Do, aise, na huyu kumbe mpo naye?
Nipo. Anacheza vizuri sana. Yeah.
Na huyu naye huyu sema mbishi huyu anataka kunipiga huyu. Mimi naitoaga ripota, mimi nafanyaga.
Sema sometimes unazingua.
Ndio kaigizaga kama jambazi.
Yeah.
Yaani umesikia ripota? Wewe si ndio ripota? Mwanangu hata kama ukitaka kuja kutu sijui kutuhoji. Yaani mwanangu njoo kistaarabu ile. Chia, yani kimya kimya. Yaani mwanangu mimi yani nimeweza kuchelewaga dakika 2 mbele mwanangu mimi nazingua yani. Yaani ndiye yani mwanangu ndio hivyo yani. Kwa hiyo mwanangu wewe karibu sana. Ila da fresh. Sema mwanangu wewe usijali. Yaani yule movie ile mimi nakwambia nawaambia Watanzania ile movie kali. Yaani kali. Yaani ndio maana nadhani wewe mwenyewe umetafuta mwanangu.
Aisee. Mtazamaji, kumbe movie yenyewe wamesema ni nzuri tu, lakini bado lazima makosa aweze kupatikana na nimeweza kuchangamka. Lazima tutafute makosa, lazima tutafute
Tuendelee.
Hakuna haya, moja kwa moja mko chini ya ulinzi sasa. Nimeshaweza kuchangamka na hakuna mmenielezea movie hiyo. Haya, subiri, bado hujanijibu, inapatikana kwenye mtandao gani?
Ile movie sasa hivi kwanza ipo on YouTube, part 1 ndio iko YouTube. Kwa hiyo ukienda YouTube pale ili upate kirahisi. Ni movie ambayo kwanza ina jina ambayo ina kichwa cha habari ambacho ni cha pekee Afrika nzima. Kwa hiyo ukiandika tu YouTube Barua ya Siri itakuja yenyewe. Kwa hiyo utaenjoy, utaangalia na hapo cha kufanya sasa ili usiwe na mambo mengi, ili kuangalia vipaji vya watu ambao tunaelekezana hapa. Usubscribe.
Aguse subscribe pale.
Yaani sio kugusa tu, bila kikengele juu. Ili nikirusha tu mzigo namfikia mapema.
Sawa sawa.
Tunaenda kutengeneza kitu ambacho ni cha tofauti.
Na Anexi, umekuwa ni msaada kwa wasanii wengi na kuna wasanii wengi sana wako mikoani, mimi wananipigia simu wanatamani kupata support. Je, msanii wa mkoani amekuwa ameiona Barua ya Siri, anatamani na yeye kushiriki mle. Anaweza kupata nafasi au tayari nafasi zimejaa?
Kwa nafasi sidhani kama anaweza akapata, lakini tunaweza tukaangalia kwa sababu tuna kazi nyingi, sio Barua ya Siri tu. Zipo kazi nyingi zinahitaji wasanii na kila mtu mwenye kipaji ni sehemu ya msaada kwetu, unaona? Kwa sababu mtu yote ambaye anajua kabisa anataka kujiunga na Anexi anaweza akajiunga tu vizuri. Lakini sio kwenye movie. Hii movie tuna balance. Wengi wametaka kushiriki, tunasema lazima washiriki watu wanao uwezo, tuende tumrudishe Kanumba aliyepotea.
Sawa sawa. Na je, kwa mfano kama mtu anataka kuinvest, kwako labda, je, una management?
Hapo ndo kuna changamoto hapo. Kwa sababu watu nafikiria kufanya vitu vikubwa lakini management bado hatujapata.
Na je, kama mtu anataka kukudhamini au anataka kuweka mpunga kwako ili kusudi muweze kutengeneza mzigo wa maana, anaweza akaja au labda uhitaji management?
Hakuna artist ambaye hahitaji management. Kila artist lazima ahitaji management ili kufanya kazi zake ziwe anazifanya kwa wakati. Maana management ni support kubwa katika sanaa ujue.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mtu ajipangaje wakati anataka kuja kuwekeza kufanya kazi na Annex?
Ni mikataba tu.
Ni mikataba.
Tusiende nje ya mikataba, tukubaliane na yeye. Yaani mimi akubali sheria zangu na mimi nikubali sheria zake. Tunafanya.
Na tunaona wasanii wako wa kike wako hapa, na kama mtu anataka kufanya kazi na msanii wako mmoja, amempenda dada ya angalau hata mmoja hapo, kuna uwezekano wa kumuunganisha akafanya naye kazi?
100% upo uwezekano, ni kuongea tu namna gani anafanya kazi kwa utaratibu gani. Sababu sio dada wa kujiuza hapa, ni dada wa kazi kazi. Anaenda kule kwa vigezo vya kazi. Au mnasemaje? Yeah.
Sawa sawa sawa. Na mtu anatamani kufanya kazi na msanii wako au labda we mwenyewe au issue nyingine tofauti ya kibusiness labda, anakupataje? Tukianza kwamba Instagram unapatikanaje, TikTok unapatikanaje, kwa Facebook unapatikanaje?
Instagram ni Annex 14.
Annex 14.
14. Tukiingia kwenye mtandao wa TikTok unaandika Chief Annex.
Chief Annex.
Yeah. Tukiingia kwenye mtandao Facebook ni page. Kwa Facebook page pale utaandika Chief Annex. Ila ukirudi mjini nani huku YouTube ni Annex 14, Annex 14. Maana yake Annex ni kuunganisha. Kwa hiyo lina kundi kubwa ya.
Okay, sawa. Na mtu mwingine anaona uvivu kutembelea hizo peji, kwenda Instagram, anatamani bana, mimi nataka nimrukie hewani moja kwa moja. Je, kuna uwezekano wa kutaja namba yako kama mtu anahitaji msanii kutoka kwako labda, au mtu anahitaji kukupa support ya namna yote, au mtu anahitaji kukumanage, je, unaweza kutaja namba?
Namba ni muhimu na nampatia namba tu bila shaka.
Tutajie basi chap chap, tuko nje ya time.
Ni 0699481363.
Rudie tena kwanza.
0699481363.
Bana, umetisha sana.
Asante.
Naona mnaendelea endelea. Mlikuwa hapa mazoezi ndio kwa naendelea.
Hapa tuko mazoezi hapa kwa part 2. Tanzania enjoy.
Sawa. Mtazamaji, umeona wamesema kwamba hapa walikuwa wanakubaliana namna gani huyu bwana anawang'ata wote watatu, yeye mwenyewe peke yake, na kinachofanyika hapa alikuwa wanaliliana. Umeona huyu binti mwenye pensi wameweza kumng'ata mpaka sasa hivi hapa kalipo. Nitakukata mkono mshenzi mkubwa. Sasa nisikilize, hakuna ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sasa hivi mko chini ya ulinzi. Sasa hivi mko chini ya ulinzi, nitamkata mtu shingo yake.
Kumbe mimi naongea maana, kumbe unaongea
Subiri, vya maana namna gani?
Sasa ulinzi unakujaje mwanangu? Ulinzi unakujaje mwanangu?
Ngoja wewe, haya bwana mkubwa. Haya, kaa hapo, kaa hapo mshenzi mkubwa. Haya, sasa hivi nyinyi mnafanya mazoezi, nataka niwafanye. Wewe nitakukata mkono huo.
Panga basi mwanangu. So tumeanza kuongea point hapa, tumemaliza point, kumbe ujinga. Kumbe ulikuwa unanihoji kwa unanihoji kuhusu YouTube, unanihoji kuhusu nini?
Kwani mnaniona nani mimi?
Yaani
Subiri,
Unazingua. Unazingua mwanangu. Yaani panga lako mimi siogopi wala nini mwanangu. Mimi mbishi.
Mimi nani? Cameraman mshika kwanza nani?
Mimi mbishi kishenzi. Mimi nimepagawa.
Nani? Sama nani? Sasa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Na bado siogopi na bado niko live bila chenga. Hawa ni kenge kama kenge wengine, na tukio hili serikali naliona na nitaendelea kuilipotea serikali moja kwa moja live bila chenga mpaka movie zetu ziweze kufanya kazi zenye ubora na kiwango cha hali ya juu. Ni jina langu naitwa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nyuma ya kamera nipo naye kameramani wangu amechangamka vizuri kabisa. Baadaye nitakuja kuwatajia jina lake muweze kumfollow katika YouTube yake pamoja na Instagram yake. Moja kwa moja tuko live.